Yes, karibu mdau wa Fresh TV kwenye mtaa kwa mtaa 2023 leo, au sio? Leo tunaenda kufanya exclusive kubwa kabisa ambayo inaweza pia kukushangaza, lakini hii ni mpya. Unajua 2023 tunatakiwa tuje kiupya zaidi, na leo tumefungua rasmi sasa kwenye mtaa kwa mtaa mpya kabisa na superstar ambaye mtaani anaumiza sana na anaumiza watu wengi sana. Unajua nani? Leo tunaanza kama hivi kwenye mtaa kwa mtaa, kwenye New Flame tuko na Mr. Oversize.
Yeah, kwa hiyo mimi nasema tujiongeze, tujiongeze, tutafute kazi, tusikae tu mitaani kuwa na majungu majungu, inakuwa haisaidii.
Sawa, tusikae tu mtaani kuwa na majungu majungu. Kauli ya brother Mr. Oversize kutoka Kimara Stopover. Lakini mimi namheshimu sana kwa sababu unajua kwa mtu ambaye ana uwezo wa kuwaajiri watu 10 kwa maisha yetu ya kawaida ni kitu kikubwa sana, na imani hata mama anapokufuatilia naona kweli ni kijana ambaye namuona kwa mbali zaidi.
Yes.
Tuzungumzie sasa hivi bwana, tunaona kuna mambo mengi ambayo yamejitokeza hapa katikati, hususan kwenye masuala, mama ameruhusu pia watu wafanye mikutano mbalimbali kwenye masuala ya siasa. Ukiwa nawe kama mdau huku kuna viongozi mbalimbali ambao wanakuheshimu.
Yeah.
Mama kuizungumzia kwamba sasa hivi bwana, mambo ya mikutano, vyama pinzani fanyeni. Kwa Mr. Oversize analiwekaje?
Mimi naona ni kitu kizuri sana. Kwanza mama mimi nimemkubali na nimemrespect kwa sababu mama kwanza upinzani ameukaribisha. Yeah, ameweka karibu, anajaribu kushare nao mawazo pia. Yaani hana ubaguzi. Kwa hiyo mimi nisema kwa mama anachokifanya ni kifanya kikubwa sana. Ndio maana nasema mama tuendelee kumpa nafasi. Tunamuombea kwa Mungu pia. Aendelee kuupiga mwingi kama huo tunauona. Umeona eh? Kwa hiyo mimi nasema mama amefanya kitu kizuri. Mimi nimefurahishwa kikweli. Kwa kweli kwa mimi kwa upande wangu mimi sina baya na mama. Mama anaendelea kumpongeza na namuombea kwa Mungu aendelee kuyafanya hayo anaendelea kuyafanya. Yep.
Zipo lakini fununu fununu Mr. Oversize ambazo watu wengi wanasema kwamba bana inakuwaje bwana hii serikali yetu bwana, mbona kama ajira zimekuwa ndogo. Wewe huyu mtu ukimsikia unamwambia nini? Kwa sababu watu tunapenda sana kulalamika serikali zituajiri bila kujiangalia sisi tunajiajiri vipi. Wewe unamwambia nini?
Hayo hayatokaa yaishe. Yaani kwenye nchi yetu ya Tanzania hata aje kiongozi gani atakuwa na mabaya, atakuwa na mazuri, atakuwa na wanaompenda, atakuwa na wanaomchukia. Kwa hiyo haitokaa liishe, itaendelea kuwepo. Kwa ndio maana nasema mwache mama apige au pige mwingi kama jinsi anavyopiga mwingi. Hakuna ambaye atakuja Tanzania akaiongoza nchi wananchi wote wakasema huyu ndio sahihi. Hapana. Wapo watakaomkubali, wapo watakaomchukia. Sisi tunachoangalia tunaangalia asilimia. Mama asilimia kubwa ameichukua yeye. Kwa hiyo achache sisi hatuwafuatilii sana, tunafuata hao wengi. Yeah.
Kuna comment moja bwana nikusomee pale YouTube, kuna mtu alisema huyu jamaa mbona anavaa mavazi ya gharama sana? Ni fundi milango tu hivi hivi au kuna shughuli nyingine anaifanya? Leo nimekutana na wewe nikasema ile comment nitakuja kukuuliza. Kuna watu wananiuliza bwana Maka, huyu jamaa mbona anavaa sana, inakuwaje?
Yeah. Mimi yani shughuli ya fundi milango ndio shughuli yangu kubwa, sina shughuli nyingine inayoongezea kipato. Hiyo ndio shughuli yangu kubwa, ni kumaintain tu. Yaani na kubudget kwamba hela hii tunafanya hiki, hela hii tunafanya unyamwezi. Mimi nina familia, nina watoto, umeona bwana. Kwa hiyo mwenyewe huwa na maintain tu hela hii ya ada, hela hii ya shopping ya wanangu, hela hii ya hivi, hela hii ya unyamwezi sana. Kwa hiyo najaribu kujigawanya. Lakini kiukweli sina kazi nyingine nje ya ufundi seremala. Yeah.
Na ofisi zinaongezeka wanaziona wenyewe.
Na branch jipya Kawe kama nilivyosema, na branch jipya Kawe 2023 ndo nimelifungua, ndo linaanza. Kwa hiyo nashukuru Mungu kiukweli tumepiga hatua. Yeah.
Hapa hapa niwaambie tu wadau, nadhani tutaenda kuwaonyesha hapo ng'ambo tu Mr. Oversize ana ofisi yake, lakini nyuma hivi kuna ofisi yake nyingine na sasa hivi ameitambulisha ofisi ya Kawe.
Yes.
Mimi nataka tuzungumze, kuna watu wanachuki bwana Mr. Oversize.
Yeah.
Hususan sisi Waswahili tumekuwa na roho za kutoamini.
Yeah.
Unamwaminisha nini yule ambaye sasa hivi hataki kuamini kabisa unachomwambia?
Mimi namwaminisha. Na ili aamini aje Kimara Stopover ndo Mr. Oversize anapopatikana. Kwa hiyo yeye moja kwa moja anaweza kaja Stopover akashuhudia ofisi za Mr. Oversize na anafanya nini, na je kweli Mr. Oversize ameajiri vijana 10 au aone hao. Mimi nafikiri ubishi utakuwa hakuna. Yeah.
Kwanza mimi nakushukuru sana brother yangu. Tuisha kamera kwanza nishaiona kuna picha yako fulani unayo.
Yeah.
Ni kweli brother ambaye uko smart. Tunataka tuzungumzie brother, wewe umeoa na una familia nyumbani.
Yeah.
Kitendo cha kijana kama mimi au kijana yote ambaye mwenye muonekano kama wewe kuachaacha wanawake, yani leo labda yuko na huyu afu ana jina kama wewe Mr. Oversize.
Yeah.
Ili kwa Mr. Oversize analizungumziaje?
Unajua wanawake inabidi tufike mahali. Mimi kama Mnyamwezi sana, wanawake nimeshapita nao sana. Kwa hiyo imefika mahali ni wanawake mimi nimewachukulia ni kawaida, kwa sababu bila kupita nao pia unakuwa huwezi ku make sense pia. Nimeshapita nao sana. Kwa hiyo nafika mahali sasa hawa wanawake sasa tunajua huyu yuko hivi, huyu yuko hivi. Kwa hiyo ifike mahali sasa tutafute sana pesa, kwa sababu hawaishi. Wanaendelea kuja na wataendelea kuja. Tufike mahali kwamba tuwakubali kwamba hawa wataendelea kuwepo Kwa hiyo tutafute sana pesa. Kama ni mtu watu wao sana utaendelea kuwatumia kupitia pesa yako. Kwa mimi kama Mr. Oversize sasa hivi nina mke wangu na watoto wangu, wao nishaachana nao kitambo sana. Naangalia familia sasa hivi na maisha mengine ya kujenga ofisi yangu, kupiga hatua mbili kwa sababu tuna mengi ya kufanya. Yeah.
Sasa mdogo wako yule bwana Rajabu pale kutoka Konde Gang Harmonize, watu wanamzungumza sana, mara Kajala, mara hivi, mara hivi. Ukiwa kama kaka, unajua unapigaga naye sana story. Yes. Ukiwa kama kaka, kuna muda gani unaopata kumshauri mdogo wako au unasema sema mdogo wangu hapa kidogo anateleza hapa?
Mnyamwezi, mimi kama Mr. Oversize kwenye mapenzi siwezi kumshauri mtu. Kwa sababu najua mapenzi yakoje. Na kwenye mapenzi hakunaga mjanja, mimi huwa ninaamini hivyo. Kwa swala la mapenzi mimi siwezi kumshauri. Yeye ana maono yake anavyoyaona, atapita na njia zake. Mimi kama Mr. Oversize kwenye mapenzi sintothubutu kabisa kumshauri mtu. Huo ndio ukweli Mnyamwezi.
Sasa kwa sasa hivi watu wanasema bwana Harmonize ametoka kwa Kajala, yuko na mwanamke mpya bwana, na tunaona picha zinasambaa. Brother, umeziona hizo picha?
Nimeziona ya.
Na kuna kitu chochote labda brother ulivyoziona ukasema mdogo wangu mbona anapenda sana haya mambo?
Mimi nimeishia kucheka kwa furaha tu kwa sababu naona kabisa yale mambo anayoyapitia si tushayapita kitambo, kwa hiyo siwezi kuyarudia. Kwa hiyo mimi naishia tu kufaa naye ayaone. Yana baya na zuri yote hapo. Kwa hiyo kama nilivyokuambia siwezi kumshauri kitu, isipokuwa nimeishia kufurahi tu kwa kuona zile picha zake au posti zao, mara wako hivyo anafanya yote nayaona. Yeah.
Kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo vimetokea hapa 2022 2023. Anjella alikuwa yuko Konde Gang pale. Lakini post yake ya mwisho 2022 kuja 2023 alipost Ikulu Konde Gang na kusema bye Konde Gang. Wengi walijiuliza maswali, mbona amekaa muda mchache sana? Unahisi lebo zinajenga wasanii au zinaharibu wasanii?
Lebo sio lebo zote. Unajua swala la lebo ni swala gumu sana. Kuna lebo ambazo zinajenga, kuna lebo ambazo zinabomoa.
Wewe ni mdau lakini.
Ndio nakuja kwenye pointi yako hiyo. Lebo, unajua Konde Gang kama Konde Gang ilikuwa ina wasanii, sawa? Lakini kumbuka kwamba wale wasanii mimi kwa maono yangu sijaona show zao wakifanya. Umeona hilo ni tatizo. Yeye kama Mnyamwezi unajua kwa wale kuwalisha wale wavae afu hawaingizi, hilo inakuwa ni tatizo. Angalia huku upande wa pili kwa Mnyamwezi Platinum, ana wasanii wanafanya show wanalipwa. Kwa kidogo pale kuwaendesha wasanii inakuwa ni rahisi zaidi kwa sababu wale tayari wanaingiza. Nafikiri umenielewa. Yep.
Kwa hiyo unataka kuniambia hata Anjella kuweza tu kupewa nafasi ya kuondoka ni sahihi kwa sababu alikuwa haingizi kitu?
Hiyo sasa ni siri ya lebo. Mimi siwezi kuliongelea sana hilo, lakini lebo hao wanajua kwamba ni kwa nini imekuwa vile. Hilo mimi siwezi kuliongelea sana.
Sawa. Leo niko na Mr. Oversize, ni shabiki kabisa wa Simba. Mimi najua hilo. Kama wewe ulikuwa hujui nakupa hiyo. Lakini nataka leo tuzungumzie kwenye upande wa Simba. Najua kabisa kuna vitu vinakuumiza na nataka tuviweke sawa leo. Wewe ni shabiki wa Simba mzuri kabisa. Kweli si kweli?
Mimi sio mshabiki wa Simba tu. Mimi ni mshabiki wa wasanii wote Bongo, isipokuwa mimi washabiki wangu ambao huwa naelewa sana washabiki ambao ni Wanyamwezi sana. Kwa hiyo kuna kwenye washabiki wasanii wa Kibongo sio wote ambao ni Wanyamwezi. Siwezi kuwataja ambao sio Wanyamwezi kwa sababu nitagombanisha. Lakini kwa Wanyamwezi wote mimi ni washabiki wangu.
Sasa mimi Mr. Oversize nazungumzia Simba Sports Club.
Yeah. Sasa huko umeenda kwingine. Mimi kwenye mambo ya mpira sipo kabisa mimi.
Kwenye mambo ya mpira hujui hata kidogo.
Sipo kabisa.
Kweli?
Kabisa kabisa.
Aisee, mimi nilijua bwana wewe ni Simba kutokana na jinsi ulivyovaa.
Hapana, mimi kwenye mashabiki ya matimu haya sipo.
Kwa nini sasa ndugu yangu?
Unajua hizi timu zina mambo mengi.